Kufa ni utengano wa roho na kiwiliwili, na kuna aina mbili za vifo na kuna aina mbili za uhai. Toka siku zilipoumbwa roho zote mpaka siku ya roho kuunganishwa na kiwiliwili ndani ya tumbo la mama mjamzito baada ya siku 120, kipindi chote cha nyuma kinahesabiwa ni kipindi cha kifo, kwa sababu roho ilikuwa iko mbali na mwili wake. Ukitiwa roho, uhai unaanza pale mpaka unakufika tena umauti wa pili ndio huu, ili uweze kuupata uhai wa pili. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Vipi mnamkufuru Allah hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wafu wa umauti wa kwanza, fa ahyakum, Allah akawapa uhai, uhai wa kwanza, thumma yumitukum, kisha atawafisha umauti wa pili, thumma yuhyikum, kisha atawafanya hai, thumma ilayhi turjaun. Lakini umauti hauzoeleki wala umauti haupendwi. Ndiyo maana Allahu subhanahu wa ta'ala, Mayahudi walipodai kuwa wao ni wapenzi wa Allah kuliko watu wote, Mungu aliwaambia tamanini kufa. Ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannau almauta in kuntum sadiqin. Mayahudi, kama mnadai nyinyi ni wapenzi wa Allah kuliko watu wote, tamanini kufa. Lakini wala yatamannaunahu abada bima qaddamat aydihim, hawatatamani kufa milele kwa yale ambayo mikono yao imeyatanguliza. Umauti ni mtihani, si kwa watu wa kawaida tu, hata kwa mitume. Nabii Allah Musa alayhi salam alipopata nafasi ya kuzungumza na Mola wake, miongoni mwa mambo aliyoyaomba kwamba muda wa mauti ukifika apate habari, yani apeleke ujumbe. Basi Musa kakaa, siku imefika, Israeli anamwambia mzee, siku yako tayari, ndo ninaitaka roho yako. Musa anambia hapana, mimi na ahadi na Allah, inna Allaha la yukhlifu almi'ad, ujumbe uje kwangu. Salamu zakaenda, Musa anaambia Allahu yuqri'uka salam, wajumbe wengi wameshakuja kwako, wewe tu huna habari. Nywele zako zilikuwa nyeusi, sasa ni nyeupe. Ni ujumbe. Kafaka mashibu rasika min nadhir faghalaba launuhu laun siwad. Ujumbe ulikuwa unatembea na miguu miwili, sasa na mkongojo unayo. Ni ujumbe. Shekhe Musa akaona wakati umefika. Na hata Nabii Allah Yunus ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 70 alisema, lau alimtu anni la aisha illa hadhihi lahdha labanaitu baiti inda almaqbara, lau ningejua mimi sitoishi ila muda huu wa miaka 70 tu, na nyumba yangu ningeijenga makaburi kule kule, ili iwe rahisi kurudi. Lakini wakati wa Nabii Allah Suleiman alayhi salam, Mtu mmoja alikuwa katika hadhara ya Nabii Allah Suleiman, akaja Israeli akawa anamwangalia sana yule mtu, akasogea kwa Nabii Allah Suleiman na kumwambia, yule mtu ananiangalia sana, wewe humjui yule? Mimi simjui yule Israeli. Ya kama Israeli leo kanijia mie na jalsa hii leo haifai, niombee mimi niende mbali sana, barsa hii haifai. Basi Nabii Allah Suleiman akamwombea, akajikuta ameenda ardhi ya mbali, lakini kule alikokwenda aliyemkimbia akamkuta mwenyeji anamsubiri. Baadaye akarejea kwa Nabii Allah Suleiman, mbona umempisha yule mtu? Mbe habari kubwa, roho yake imepangwa kutolewa eneo la mbali sana, na mpaka muda huu namuona yuko hapa. Nikashangaa itakuwaje na atafikaje kule? Katika hali ya kawaida asingefika, lakini alipokuja kwako ukamwombea, nikaona naelekea kule kule palipotakiwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Umauti ambao mnaukimbia wenyewe una change course ili mkutane.